Ndugu zangu wa Tanzania pamoja na ndugu zangu wote waliokuwa wanafuatilia matukio ya bungeni leo, ni kweli nimepata watu wengi wakiulizia ni kwa nini wabunge wa Chadema walitoka ndani ya ukumbi wa bunge wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano alipoanza kutoa hotuba yake. Moja ni kwamba Chadema ni chama chenye msingi kinachofuatilia na kuhakikisha kwamba daima kiko consistent, yani kinatekeleza kile ambacho kinasimamia. Kwa kuwa tulikwisha kukataa kutambua matokeo ya uchaguzi na vile vile baada ya kukataa kutambua matokeo tulikataa vile vile kumtambua rais aliyepatikana kwa kutokana na mchakato huu ambao hatuutambui. Basi ni dhahiri kabisa matendo yetu yaendane na kile ambacho tunakiamini. Wabunge wetu wako kwenye forum ambayo inasimamia kile ambacho Chadema inakiamini. Bunge ni mahali ambapo wabunge wana nafasi ya kubeba bendera ya Chadema, na mahali pa kwanza pa kuonyesha kwamba hatumtambui rais ni dhahiri basi kwamba ni ndani ya bunge. Kitendo cha leo kilianzia asubuhi kwa wabunge wetu kutokuhudhuria hafla ya kumwapisha waziri mkuu, kwa sababu isingekuwa na maana kwenda kuhudhuria hafla ambayo inasimamiwa na rais ambaye kimsingi hatumtambui. Lakini vile vile ni ishara kwa Watanzania kwamba bado tunataka maelezo ya kina kutoka serikali kuhusu kauli tulizokwisha kuzitoa. Baada ya kuhususia hafla ya leo asubuhi, hatua ya pili ilikuwa ni kususia hotuba ya rais, na jambo hilo lilifanyika. Na hatua ya tatu ni kususia hafla ambayo inatokea leo usiku ambayo tulikubaliana pia wabunge wetu wasihudhurie. Hizi ni ishara muhimu katika siasa, kuipeleka kwa serikali kwamba kuna malalamiko ya msingi ambayo tunayo kuhusu mchakato wa uchaguzi, na ni dhahiri kwamba kama serikali ni makini, kama serikali ni sikivu, basi itasikiliza kauli hiyo ya wenzetu ambao wako bungeni. Lakini kauli hizo hazitaishia pale. Kama tulivyokwisha kutoa kwenye press conference yetu, tulisema tutatumia forum ndani ya bunge na forum nje ya bunge kupiga kelele mpaka serikali itusikilize. Ni nini tunachokihitaji? Tunahitaji demokrasia ya kweli katika nchi yetu. Tunahitaji uchaguzi ambao utaendeshwa kwa misingi ya demokrasia ya kweli. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Tunahitaji sheria mbovu ziweze kurekebishwa ili chaguzi zisiendelee kuchakachuliwa kama ilivyotokea safari hii. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo hakuna mtu yeyote atatuambia tusiyadai, kwa sababu tumelalamika mara nyingi juu ya marekebisho ya katiba. Serikali imekuwa si sikivu, haitaki kusikiliza. Tumedai kuhusu tume huru, serikali imekataa kutusikiliza. Tumedai marekebisho ya sheria mbalimbali ambazo ni kandamizi, serikali haitusikilizi. Tumedai serikali iache kutumia vyombo vya dola hasa polisi na FFU katika uchaguzi, serikali haitusikilizi. Kwa hiyo namna pekee ya kudai haki, ukiona mazungumzo ya kistaarabu hayafanyiki, basi unapiga kelele, na hii ni namna mojawapo ya kupiga kelele. Tukumbuke kwamba Chadema tumesema hatuhitaji vurugu, hatuhitaji kuambia wananchi waende mitaani kwa maandamano, hata kama ni ya amani katika hatua ya awali, tukitegemea kwamba serikali itatusikiliza, tukae pamoja au ituahidi kwamba itafanya haya marekebisho kabla ya uchaguzi wa 2015. Bila kuchukua hatua kama hizi, 2015 tutarejea kwenye mchezo huo huo mchafu. Kura zitaendelea kuchakachuliwa, vyombo vya dola vitaendelea kutumika, Watanzania wataendelea kunyanyasika, na ukombozi ambao tumewaahidi Watanzania hautaweza kupatikana. Kwa hiyo kimsingi yaliyotokea ni tafsiri ya press conference ambayo tulifanya siku chache zilizopita pale Dodoma. Inawezekana Watanzania wengi hawakuelewa ile press conference, Sasa hii ni tafsiri ya ile press conference, na tunaomba Watanzania watuelewe kwamba tuliposema tutatumia ukumbi wa bunge na tutatumia fora nyingine nje ya bunge, hii ndio maana yake. Nje ya bunge tumesusia hafla mbalimbali ikiwemo hii ya waziri mkuu kuapishwa, ikiwemo chakula cha rais, lakini na hafla zingine zitakazoendelea ambapo rais ataendelea kuwa ndiye mwenye hafla hiyo. Lakini vile vile tumesema kwamba tutakwenda kwa wananchi kuwaeleza sasa ni nini kilichotokea. Kwa hiyo watu wasishangae kwamba tunafanya mikutano yenye sura ya kufafanua zaidi hatua zetu hizi maana yake ni nini. Nadhani hii ni kitu ambacho kila Mtanzania anaielewa, na kwa simu tulizopokea mpaka sasa hivi, SMS ambazo nimekuwa nikizipokea mpaka sasa hivi, Watanzania wengi sana wametusifu, wamepongeza wabunge wetu. Ninaomba Watanzania wote wenye nia njema watuunge mkono katika kilio hiki, lakini tukizingatia kwamba yote tunayofanya yawe kwa msingi ya amani. Tusitoke mitaani kama tulivyokwisha kuwaomba. Watanzania kama Washinyanga ambao wamechakachuliwa kura za mbunge wao wazi wazi, Watanzania kama Wambozi ambao wamechakachuliwa kura zao wazi wazi, Watanzania kama Segerea ambao wamechakachuliwa kura zao wazi wazi, tunaendelea kusisitiza kwamba mazungumzo daima ni njia bora ya kuondoa migogoro. Kwa hiyo tusingependa katika hatua hii yale yaliyotokea yaendelee kutokea. Ninawaomba amani, ninaomba utulivu, lakini tuendelee kudai haki zetu kwa njia ambazo zinaweza kuzaa matunda.
Huzuni wa Tanzania, huzuni, tumechoka wa Tanzania kulaghaiwa. Tulisikia hali mpya iko wapi? Tulisikia nguvu mpya iko wapi? Tulisikia kasi mpya iko wapi? Tulisikia maisha bora yako wapi? Jamani, tuwamwage kweli, mwaga, mwaga, mwaga. Huzuni wa Tanzania, huzuni, huzuni, tumechoka wa Tanzania kulaghaiwa. Tulisikia hali mpya iko wapi? Tulisikia nguvu mpya iko wapi? Tulisikia maisha bora yako wapi? Jamani, tuwamwage kweli, mwaga, mwaga, mwaga. Uchumi unamilikiwa na wachache, ajira kwa vijana ni shida sana. Watoto wa vigogo wanapendelewa, wamachinga wanasakwa we kila kona, wamekuwa kama wakimbizi kwenye nchi yao, na mikataba inafanywa kwa siri kubwa, na tenda hutolewa kwa upendeleo. Jamani, tuwamwage kweli, mwaga, mwaga, mwaga. Mwaga, mwaga. Tupisha, tupisha, tupisha,